Big Five Sport Info.
Naam, karibu sana. Hii ni Real Time TV. Kila siku umekuwa ukijiuliza ni wapi utapata habari za kimichezo kwa muda mwafaka, lakini Real Time TV nadhani ndo next level, ndo sehemu pekee ambayo unaweza ukahabarishwa na kupata habari zote kemkem kwa muda ambao ni muda muafaka. Katika habari za kimichezo katika Big Five Info siku ya leo kwamba mechi za EPL zitaweza kuonyeshwa YouTube bure wakati ligi litakaporudi tena na kuweza kurejea rasmi katika mtanange wa mashindano. Kwa mujibu wa gazeti la Times, msimu huu wa ligi kuu ya England unaweza kurudi kwa ofa ya kipekee kwa mashabiki wa soka wote ulimwenguni, kwani huenda wataweza kutizama mechi zote moja kwa moja bila malipo kupitia mtandao wa YouTube. Na ikumbukwe ligi ya England imeweza kusimamishwa tangu mwezi Machi kutokana na mlipuko wa virusi vya corona, ingawa wakati huu viongozi wa ligi kuu wanafanya mipango ya ligi hii kuweza kurejea tena uwanjani. Ni habari njema kwamba ligi inaweza ikarejea, lakini itaweza kutizamwa bure bila malipo yoyote yale. Ni MB zako tu ndizo ambazo zitaweza kufanya uweze kushabikia uondo wa kimpira. Na chini ya mpango wa sasa, msimu wa EPL mwaka 2019 2020 unaweza kurudi tena na kurejea tarehe 12 Juni ya mwaka 2020, lakini mechi zitachezwa bila ya kuwa na mashabiki na hakutakuwa na kiwanja cha nyumbani, na timu zitaweza kutumia neutral venue. Na mechi zote 92 zilizoweza kubakia za EPL zinaweza kuruhusiwa moja kwa moja kwenye channel ya Sky Sport, BT Sport na YouTube kwa pamoja. Pamoja na michakato yote ya ligi kuendelea, bado viongozi wa EPL wanasubiri tamko la Waziri Mkuu wa England Boris Johnson, ambapo ataelekeza muda mwafaka wa kurejea kwa mashindano. Kwa mujibu wa jarida la Reuters, serikali ya Ujerumani imepanga kuruhusu ligi kuu nchini humo Bundesliga kuanzia tarehe 15 Mei, lakini kwa sharti la ligi kuchezwa bila mashabiki katika uwanja ama viwanjani. Mshambuliaji Solomon Kalou amesimamishwa na klabu yake ya Hertha Berlin baada ya kuonekana live katika ukurasa wake wa Facebook akivunja utaratibu ulioweza kuwekwa na mamlaka za soka nchini Ujerumani. Kalou ameweza kuonekana akiwashika mikono wachezaji wenzie akilingilia zoezi la upimaji wa COVID-19 ama virusi vya corona na pia kuvunja kanuni za kujitenga wakati wa mazoezi. Taarifa kutokea TFF, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF pamoja na bodi ya ligi TPBL bado wanaendelea na michakato ya ndani ya kuelekea kwenye kurejea kwa ligi. Hapo juzi kati tunamwona Mheshimiwa Dr. John Pombe, Rais Magufuli aliweza kuzungumza kwamba ligi inaweza ikawa iko mbioni kuweza kurejea rasmi. Pamoja na michakato ya ndani ya TFF pamoja na bodi ya ligi kuhusu mashindano yake kuweza kuendelea, bado hatima ya kurudi kwa mashindano yote itategemea uamuzi wa serikali ambayo itaeleza muda mwafaka wa kuweza kurejea kwa mashindano hayo. Na iliweza kuzungumza kwamba tunasisitiza kwamba mpaka sasa mchakato ni wa ndani, hivyo wanachama wetu wanapaswa kuendelea kutekeleza agizo la awali la kuepuka mikusanyiko. TFF pamoja na bodi ya ligi tunatoa maelekezo mengine baada ya kupata mwongozo wa serikali. Rasmi, shirikisho la soka Uhispania limeweza kuthibitisha kwamba vilabu vyote vya La Liga vitarudi kwenye mazoezi wiki hii kabla ya kuweza kurejea rasmi kwa ligi mapema hapo mwezi Juni. Na kwa wenzetu huko nchini Burkina Faso, msimu wa soka wa mwaka 2019 2020 umeweza kufutwa kutokana na janga la virusi vya corona, na hakutakuwa na bingwa na hakuna kushuka daraja. Na vilabu vya Lahimo Football Club na Salitas FC vitaweza kuiwakilisha Burkina Faso kwenye ligi ya mabingwa na kombe la shirikisho CAF. Na habari ya kipekee kuhusiana na yule kipa Loris Karius imeweza kuthibitishwa kuwa amesitisha mkataba wake na klabu ya Besiktas. Kipa huyo wa kimataifa wa Ujerumani sasa atarudi kwenye klabu yake ya Liverpool, ambapo kila mtu alikuwa akizania yale aliyoweza kuyazungumza kwamba Liverpool ni klabu yake pendwa. Liverpool hajaweza kutengana nao ama hajaweza kuachana nao rasmi, ameweza kusitisha mkataba wake katika timu yake ya awali na anatarajia kwenda tena Liverpool. Karibu sana Liverpool Besiktas. Na hizo ni moja kati ya stori za kimichezo ama Big Five Info za Real Time TV. Shukrani sana kuendelea kuungana nasi, lakini ili kuwa mtu wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani, tafadhali bonyeza alama nyekundu chini ya video hii imeandikwa subscribe ili kuweza kuhabarika kwa mapema zaidi na kwa uharaka zaidi. Na hii ni Real Time TV, watu wa kwanza kukujuza habari za kimichezo na burudani. Shukrani sana, panapo majaliwa tutakutana tena. Bye bye.